Unakumbuka mkata wengi?
Mkata wengi.
Mkata wengi?
Ni mchawi lakini.
Alafu sasa hello hello fans, nimetembelea katika kijiji cha Misanga, nimekutana na wanadada wawili wanataka kutueleza jinsi wanavyokaa hapa Misanga. Tuanze na huyu, jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Priscilla Njeri Wamboi. Naishi area na stay hapa Misanga.
Aha. Aha.
Misanga kuna maneno mengi sana, kuna ubwakini hapa, kuna udaku mwingi sana.
Boy.
Wamama wanapenda udaku, kuchunguza maisha ya watu, jinsi vile watu wanakaa area hii sana.
Hey. Hey, na ndio mnafaulu kukaa hapa zaidi zaidi zaidi.
Okay. Tunaishi kukaa, tunaua, tunavumilia, lakini mtu akituletea ngori tutamuonyesha sisi naye, oh, hatuchelewangi bwana.
Haya, mbona unalipisha kisasi na walisema usilipishe kisasi?
Unajua kizidizidi sana naye tutawaonyesha wafunge mdomo. Sawa, wafunge mdomo.
Aha.
Si hatupangangwi.
Hey, mpaka hiyo imefika huko mpangimwi yani.
Sawa. Hatupangangwi, si ndio tunawapanga.
Hey, aya tunakuja kupata mwanadada mwingine mwenye hapa anajifanya ako sawa, yani ako genius. Sasa atueleze yeye ni nani? Wewe ni nani?
Kwa majina ni Faith. Mimi ni mkaaji wa Misanga.
Aha.
By the way, kuna challenge mingi katika hii area venye unaiona hivi.
Aha.
Inahitaji moyo.
Hey.
Moyo, usisikize watu. Ukisikiza watu uta lose focus, utapata umefuata ujinga wao.
Lakini si unajua lazima usikize watu pengine ndio wakupe ushauri.
Siko kwa ajili ya kufurahisha watu. Watu wa mtaa huu wanataka kufurahishwa, wanataka ufuate mambo yao, lakini sisi tunaishi maisha yetu.
Lakini unakumbuka mkata wengi?
Mkata wengi
Mkata wengi?
Ni mchawi lakini
Alafu sasa
si ni mkata wengi. By the way, kuna ambao tunaendanisha, kuna wengine wako njia zao.
Aha.
Unacheki?
Eh.
But unafuata na maji ufuate mkondo. Sometimes unafuata wale wenye uko na company nao.
So dakta sana, karibu katika channel yetu. Hawa wanadada wanaweza tuambia kama mnaweza subscribe ama mkose kusubscribe.
tuna subscribe mbaya sana.
Haya, pause. Haya. Wewe jina lako ni nani?
Kwa majina najulikana kama Esnaso the Queen.
Ehe, Esnaso the Queen. Nyumbani kuko vipi?
Nyumbani kuko sawa.
Aha, ina apia aje kwa wanamuziki? Nyumbani na wanamuziki, kwa sababu kama sasa tumekupata nyumbani, inastahili ukuwe kwa studio ukifanya kazi.
Unajua studio si kila time unaenda studio, iko na masaa yake.
Aha, sasa wacha tueleze wanamuziki, ulikujaje ukawa mwanamuziki?
Hiyo ilikuwa tokea utoto. It was my talent.
Yeah.
So ni ile sikuwa nimeigundua sana. So wakati nilijigundua nikaona nianze kuimba.
Aya, wakati ulianza kuimba, wimbo gani ulitoa ya kwanza?
Wimbo yangu ya kwanza ilikuwa Pokea Sifa.
Na ilikupendeza ama ilitoka ndani ya moyo wako ama ilikuwa tu yani kujienjoy tu hiyo wimbo?
Ah, hapana, hiyo ilitoka ndani ya moyo.
Wow, wow. That's great. Aya, lakini ulionaje changamoto ndani ya wanamuziki?
Changamoto ndani ya wanamuziki inatokea hapo ambapo tu, yani kuna ile chuki kidogo kidogo. Hapo ukianza sasa hiyo kuimba kuna ile changamoto unapitia juu hata wale wenye ulikuwa unaongea nao wanaona ni kama ni wako na ile wivu, wanachange.
Oh. Aya, lakini sasa wakati ulikuwa unasikia fununu tu fununu, uli give up ama ulisema utaendelea ama ulisema pause, muziki hatutaendelea?
Ukisikia hiyo si kujiambia kitu kama ku give up juu nikianza kuimba si ati nilikuwa naimba nikijua nitafurahisha binadamu.
Ehe.
Hiyo ni ilitoka ndani ya moyo na najua hiyo ni kazi ya Mungu.
Aha. Wow, nafurahia sana kwa ukakamavu wako. Sasa wacha tuone wakati uliingia kwa muziki, uliingia ukaanza kuimba, kurudisha nyuma kidogo. Wakati ulikuwa na record, producer alikuwa anakuelezaje? Si unajua lazima kuna ile kasoro ni una mistake, unaenda kuimba, una pause, unaenda, alikuambiaje ama ulionaje?
Mara ya kwanza nikienda kuimba nilikuwa na ile uoga kidogo, then kulikuwa na zile mistake juu anakuambia inafaa uende hivi uende hivi, but at a time hiyo vitu zote zilirudi zikakuwa sawa. Juu saizi hata nikienda studio sina ile uoga na siwezi nikakorektiwa sana.
Yeah. Wow, wow. Sasa wacha tukwamie hapo. Next time tuko na msanii mwingine tutamfuata. Usikose kufuatilia channel yetu ni Ramlimukhwana. Wacha tu support talent ya wasanii wetu. Kumbuka is Naso the Queen. Pause.